17 ya The Unique Story. Mimi naitwa Korumba Le Babas, na hapa tunarejea tukiwa na nguvu tele na uzima ambao Mwenyezi Mungu katujalia, tukiangazia maisha ya Cloud Bayo ambaye amekuwa ndo steering wa simulizi hii inahusiana na maisha yake binafsi na baba yake mzazi ambaye alimtelekeza wakati akiwa mdogo, akiwa na mwaka mmoja akamtelekeza na kuja kuonana naye kwa mara ya kwanza na kufanya naye kikao akiwa na miaka zaidi ya 30, huku akihitaji kwamba amuombe msamaha. Cloud Bayo amejichanga changa fedha zake kutokea Arusha kaenda Babati huko Manyara kwa ajili ya kuitikia wito wa babake ambaye hajamlea, hajawahi kumpata shilingi 10 katika maisha yake, zaidi ya vipigo ambavyo alikuwa akimpatia mara kwa mara kila alipokuwa akimfuata huko Dar es Salaam ambapo alikuwa anafanya kazi ya jeshi. Leo hii anaambiwa aende akaombe msamaha, baba ni baba bana. Na mtoto kwa baba anasema hakui, wakati mwingine damu ni nzito kuliko maji. Cloud ukaenda, anasema ukafika pale nyumbani ukakuta kuna wazee wamekaa kwenye sebule wamezunguka, walikuwa kama wanakusubiria wewe. Kilichojiri hapo kikawa ni nini?
Baada ya kufika pale, nilifika nikakaribishwa, nikamwona mzee alikuwa chumbani, akatoka anachechemea, ana kidonda kwenye mguu. Kikao kikaanza pale pale. Kikao kilivyoanza pale,
Na wakati kikao wakati yeye anatoka, ulikuta wazee wangapi na muonekano yani wa hicho kikao cha pale sebuleni ulikuwaje? Watu wamezunguka.
kile kikao kilikuwa kinanihusu, kishaandaliwa. Na nimefika wazee wasiopungua 6 kwa ajili yangu.
Okay.
Sababu nimefika tu kama tulikuwa tunakusubiri, kwa sababu nimefika na mmoja. Kuna mmoja ambaye ndo alinipokea, akaniambia, maana ilionekana mimi nisifike tu mwenyewe.
Yeah.
Kuna mtu alipokea niende naye. Kwa hiyo huyo mtu pia nje na kwenda naye, kuna baadhi ya vitu pia aliniongoza, na wakati nakwenda natakiwa ninunue nini, kwa sababu hata hizo vitu vingine niambiwa nunua hichi, nunua hichi, sijui kuna vitu vitatakiwa ninunue asali, sijui nikanunua vitu vyote kwa nia njema tu kwamba ni mzazi yule, ngoja niende, pengine tutakuta huko. Kufika pale mzee akatoka, nataka kumsalimia akakataa, sitaki salamu yako, sitaki, akaruka juu kabisa, anagonga. Sasa mimi nikiwaza, mimi ndio niliyekosea, mbona yeye ndo? Lakini wazee wakaniambia hapana bana, wewe ndio umekosea, mtoto lazima baba akoseagi.
Kutoka kuita.
Yaani kosa, yani brother, mimi napinga, hakunaga, huwezi kumwambia eti baba akosea. Kwani baba ni Mungu? Mungu peke yake, Mungu peke yake ndio akosei.
Lazima ni binadamu.
Lakini wale wazee wakaniambia, kwa sababu toka mwanzo ishakuwa ni kitu tushaongea, nikanyamaza. Wakaongea walioongea, mimi kwanza nilikuwa hata siwasikilizi. Nilitoka nataka tu nifike mwisho, wanaamuaje? Baadaye wakasema sasa anapigwa faini dume. Washapanga dume ni nini? 100,000. Nikatoa. Haya, kuna nini tena? Sijui mfanye kitu gani tena? Sijui dume tena. Nikatoa. Sijui nikaambiwa sijui nini ya debe la asali, sijui vitu gani, mambo ya kimila mila tu kimkosea mzazi. Nikatoa. Nikatoa toa hizo hela, ikafika mwisho kama sasa imeisha. Sasa njoo sasa mshike babako mkono, msalimiane, mmeyamaliza wewe na baba, sasa yameisha. Ikanyanyuka, tena nikaambiwa piga na magoti, utembee na magoti mpaka alikokaa yeye. Nikafanya hivyo. Basi tukasalimiana pale, chakula kikapikwa, tukala pamoja, azifi imeisha.
Imeisha, mna furaha, kila mmoja anacheka.
Yes. Baadaye ndo nikapata sasa mwanya wa kumpa zile zawadi zake zingine ambazo nimembebea, zile nguo.
Nguo ya.
Nikampa zile nguo bana, kuna hii suti mzee, kuna hii nguo, hii. Akawa na furaha sana anapokea. Na mimi nikawa na feel kama kumpa kitu mzazi wangu. Nikafanya kusahau ya nyuma yote. Yaani unajua kwa kile muda mfupi nikaanza kusahau vitu vya nyuma. Nikafanya hivi. Sasa wale wazee walivyoondoka, tukabaki mimi na yeye na yule mama peke yetu watatu tu, nyumba nzima tukabaki watatu, mzee, mimi na huyu mama. Tukakaa sasa, akaanza akarudi kule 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 ambako mimi sikukubali. Akaanza kuniambia sasa, mtoto wangu ni wewe peke yako ndio ninayekukubali. Angalia ulivyofanana na mimi, hao wengine wote siwataki.
Siwataki.
Joseph, unaona mguu wangu? Huu mguu wangu ni Joseph ndo ameniloga. Joseph ameniloga, angalia mguu wangu. Oh, siwataki. Nikamwambia sasa mzee, nikamwambia na wewe nisikuone unaenda kwa Joseph. Nisikuone unasalimiana na Joseph. Sawa eh? Nisikuone unaongea hata na mama yako, hata na ndugu zako wale wengine. Yaani ni mimi na yeye tu na mama yako huyu uliomkuta hapa. Akajaribu Teka kama pale kiakili kwamba mwisho wa siku hata hizi mali mirathi mrithi ni wewe. Yaani nafikiri vitu alivyokuwa anamfanyia Joseph ataka kuihamisha kwangu sasa. Mimi nikawaza, nikamwambia baba, mimi nashukuru kwanza umenisamehe, yameisha. Jambo la pili, hayo unayoniambia ya Josefu ni mbaya, Josefu anakuloga, Josefu amesababisha mguu wako ukawa hivyo. Hayo mimi nafikiri usiniambie. Maana mimi na tutarudi kule kule ukiendelea kuniambia hizo. Kwa sababu ugomvi wako wewe na Joseph mimi nafikiri mimi asistahili kumwambia. Nikamwambia mzee, mimi nafikiri ugomvi wako wewe na mtu mwingine yoyote usiniingize mimi. Sawa eh? Nikamwambia kitendo cha wewe kuniambia nisisalimiane na Josefu, mimi nafikiri sio ushauri mzuri kwangu. Kwa sababu kati ya vitu alivyolalamika alisema Josefu mzee alimpa hela nyingi sana Josefu. Josefu amemtapeli hela zake, amechukua nini unajua, oh, hata ile biashara anayofanya ni mimi ndio nimemfungulia. Nikamwambia mzee, wakati mnapeana pesa mimi sikuwepo. Sawa eh? Na wakati sasa mnashindwana bado mimi sikwe. Leo Josefu mimi ni ndugu yangu. Hata kama angekuwa amekufanya nini wewe bado atabaki kwa ndugu yangu na mimi bado namuheshimu kama ndugu yangu. Sasa na kingine, wewe leo unaponiambia hata mama nimuone ni mtu mbaya, mama yangu mzazi, mzee mimi nafikiri unanikosea. Mama yule ndio aliyenibeba miaka yake, miaka yangu yote mpaka nafika hivi. Ndio nimemnyea mikononi. Ndio alikuwa ana uwezo wa kuchana kipande cha kanga akanifunika mimi. Maisha yangu yote leo nimekuwa mtu mzima. Ndio anajua uchungu wangu na mimi najua uchungu wake. Leo wewe unawezaje kupata thamani ya kuniambia mama yule ni mbaya kwangu? Eti hata mamangu nisimuone wa maana. Hata wadogo zangu nisiwaone wa maana. Mzee mimi nafikiri hapana. Hapana. Naomba mimi na wewe tu tuheshimiane, kama wewe ni baba, mimi ni mtoto. Mimi nitoke huko utakakotoka nije hapa, niamini nafika nyumbani kwetu, aidha nilale nisilale hapa na niamini hapa ni nyumbani kwetu. Nakuja na naondoka. Kesho na kesho kutwa nikuletee mkwe wako, wajukuu wakusalimie babu, ni ndio furaha ya familia. Mi biashara kuniambia nimchukie fulani fulani, mimi nafikiri haiko kwa, nikamwambia mimi nafikiri hiyo haiko sawa. Kwa mfano mimi leo nikigombana na marafiki zangu barabarani, haitakiwi wewe ule rafiki yangu muone wa adui yako. Ule ni adui yangu mimi, sio wa kwako wewe. Nikamwambia hiyo mimi nakataa. Akalalamika lalamika, akakataa, akaona kama akaanza kunidanganya. Akaanza kuniambia bana, mimi hata kwenda kwa waganga, kwenda kwa ajili ya kukudhuru wewe, alinishawishi mimi ni nani? Ni Joseph. Ilikuwa sio akili yangu. Nikamwambia sasa mzee, tufanye kitu kimoja. Huyo Josefu ambaye wewe leo unamtamka ni mtu mbaya, ni wa kwa nani? Si wa kwetu ndio. Nikamwambia kama kweli Josefu alikufanyia yote haya, ndiye aliyekushawishi ukaenda kwa waganga kwa ajili ya kunidhuru mimi, ndiye aliyekufanya wewe leo mguu na kuuma, si ndio? Na ndiye aliyetapeli pesa zako, si ndio? Muite hapa
Aje.
Sisi kama familia, si ndi kaka yangu mimi, muite hapa tumuonye kama familia kwamba kwa nini unamfanya baba hivi, sio? Hasa tumfanye tumkatae. Tukimkataa ni wa kwa nani? Si bado ni wa kwetu tu. Huwezi kumkataa, ni wa kwako tu. Hata kama angekuwa jambazi bado ni wa kwako tu. Muite hapa tumuonye, pengine na sababu zake atatuambia. Akakataa zile habari. Tukapiga piga story pale. Ikafika hatua akataka kuniambia hata gari ile niondoke nalo.
Ambalo alikuwa amempa.
La Joseph lilikuwa sasa limepaki. Kama unaona ile gari, hadi gari langu lile ameliharibu, sio nini na nini, ile gari ondoka nalo. Nikamwambia baba, ile gari mimi nikilichukua italeta shida kwa sababu mimi kwako siko peke yangu, una watoto wengi. Ile gari mimi nikiichukua, watoto wengine watasema umenipendelea. Mimi nafikiri sio njia sahihi. Labda ile gari kama kwa sasa haina kazi, tutafute dereva ifanye kazi ikuingizie hela, hapo sawa, hapo naweza kukusaidia. Kama ninaondoka nalo kwenda Arusha likafanye kazi ili mzee upate pesa, hapo ni sawa. Lakini sio niondoke nalo liwe langu, alafu kesho useme umenipa gari. Hapana mzee. Sio kwamba silitaki, lakini nafikiri hiyo sio njia nzuri. Akakosa namna. Tukakaa tukamwambia mzee, hebu story achana nayo. Tupige, nikawa nataka nimtoe huko, tuje kwenye njia iliyo sahihi. Tupiga story na nini na nini. Huyu mamako ni mzuri, amsifie mke wake. Mzuri, sio nini na nini. Tukapikiwa chakula pale na mama, tukala, nikalala pale. Sasa asubuhi wakati naondoka, Kwa bahati mbaya mzee naye alikuwa ametoka hayupo. Nikaagana naye tu, nikamwambia mzee usiponikuta mimi nitakuwa nimeondoka, tukaagana vizuri.
Ulilala pale nyumbani.
Nililala pale nyumbani hiyo siku. Nikaondoka asubuhi. Nilipoondoka sasa, ukitoka kwa mzee, nafika tu barabarani sio mbali na kwa mzee, nakutana na Joseph. Sikuwa na mpango wa kupita kwa Joseph, nilikuwa nataka hata niondoke tu. Sasa sijui ni kwa nini sikutaka kupita, lakini napita nafika kijiweni pale nakuta Joseph. Akanipiga mkono, akasimama bana. Hivi bana inakuwaje sasa? Naona umekuja kimya kimya hata hujaniambia. Nikamwambia, bwana na wewe ulikuwa uniambie wakati na dingi mnakaa freshi. Akaniambia sasa, akaanza kusema mambo ya mzee. Bana mzee amekuwa mbaya sana, mzee anafanya hivi. Cloud kumbuka mimi leo tulikotoka ndugu yangu. Oh. Nikamwambia kwanza panda kwenye gari twende nyumbani nikasalimie familia. Kaenda nikakuta mke wake, watoto wake, kasalimia pale na nini. Nikakaa nao pale na nini na nini. Bali kama Joseph, ule mzee tuna mimi namjua, hata hakuna kitu ataniambia mimi nitamwona yeye ni wa maana. Na wala hata sikumwambia kwamba ameniambia eti nisifike kwako, sio ilibaki kwa siri, sikutaka kumwambia. Lakini tu nikamwambia, of course anajua yeye lazima atakuwa anajua mzee ameniambia hivyo. Nikamwambia lakini mimi hakuna kitu yule mzee ataniambia ambacho kwangu ni kigeni. Wewe cha muhimu, jambo la msingi, sisi ni ndugu. Tupendane, tushirikishane kwenye vitu tofauti tofauti kama ndugu. Mzee akileta la busara tulichukue. Akileta ambalo sio la busara tuliweke kando. Sisi kama watoto tuwe kitu hichi, tuwe kitu kimoja.
Kitu kimoja. Labda kabla hujaendelea, baba alijuaje kwamba Josefu alikuwa anamloga?
Yes. Wakati mzee amemleta huyu mama, huyu mke anaishi naye. Mama naye alipofika akataka naye sasa ndo awe alwatan, awe mmiliki wa pale. Sawa, kumbuka mama hata historia hiyo kiwanja mama hajui, sio? Mama aliikuta tu, sio? Kwa hiyo mama akaona kwa sababu huyu mzee na huyu kijana pengine na yeye akaja akanisumbua baadaye. Kwa hiyo mama akatafuta ufitini wake kumfitinisha kijana na nani? Na baba. Kwa hiyo sasa Josefu baada ya kugombana, mama akawa anamshawishi mzee, anamwambia kijana wako naye ni mchawi, atakuua hivi na hivi. Na sasa mzee alipopata tena ugonjwa, kila akipata chochote anajua Josefu anafanyaje? Akili ya mzee imehama kwa mke wake, mapenzi yamemfiatuka. Yaani ya mzee ameshahama kwa mke wake sasa.
Na kidonda kilikuwa kikubwa sana.
Kidonda kilikuwa kikubwa mguuni, sijui alisema sijui alijikwaa mahali kidonda akaanguka, nafikiri kitu kama hicho. Lakini kwa sasa alishaponaga nafikiri. Kwa hiyo baadaye mimi nikarudi Arusha. Sasa kabla sijafika hata Arusha, kumbe mzee kashaniwekea watu kwamba mkimuona ameenda kwa Josefu mniambie. Kwa hiyo kitendo cha mimi kufika tu kwa Josefu, mzee kashapigiwa simu, ase naona anaingia kwa Josefu. Mzee akakasirika. Sasa wakati nimetoka tu kwa Josefu, naona simu inaita, simu ya mmoja wa wale wazee wale wajana kwenye kikao. Ananiambia, ase Cloud, babako amekasirika sana. Nini? Baba amechukia sana, umemkosea tena baba. Wakati tu jana tumemalizana, leo tena umekosea. Nimekosea nini? Wewe umefuata nini kwa Josefu? Nikamwambia mzee, Josefu ni ndugu yangu. Hata angekuwa sio ndugu yangu, wewe unanikatazaje mimi kwenda kwa Josefu? Kwani kuna uhusiano gani wa yani hiyo hainiingii. Nikamwambia hiyo acha. Akamwambia sasa mzee amesema asikuone tena mlangoni kwake, usirudi tena. Yani hiyo ni mwanzo na mwisho. Alijifanya alikuona kama wewe ni wa maana, kumbe na wewe ni mshirika wa Joseph, pengine na Joseph sasa mtashirikiana mumshambulie mzee. Nikamjibu yule mzee, nikamwambia mwambie hivi, Claudia amesema mimi nyumbani kwako sio lazima kufika. Sawa? Kama kigezo cha mimi kufika kwako ni nikosane na Joseph na wengine ambao wewe una shida nao, basi kwako mimi sio lazima. Mimi niko radhi, ila nachoshukuru msamaha nimesha kuomba jana, tushamaliza, nishapigwa faini. Mimi sivi kwako, mikono yangu ni misafi, sijakutukana tena, yalishamaliza, mimi na wewe tushamaliza. Na nakuahidi, mwambie amesema sitokutukana tena. Basi na kwako sitakanyaga.
Okay, hiyo ni sehemu ya 17. Tukutane kwenye sehemu ya 18 ambapo tutaenda kujiuzana mazito mengine mengi. Kwenye sehemu ya 18 ni kujuze tu kwamba kuna kesi itaenda mahakamani. Mama yake ya Cloud Bayo atashtakiwa. Unataka kujua kwamba atashtakiwa na nani? Alafu yeye pia ataibuka mahakamani, na atakapoibuka mahakamani hakimu atamtoa kwenye chumba cha mahakama na kumwambia kwamba wewe haustahili kuwepo hapa. Mdogo wake wa tumbo moja anasimama upande wa yule aliyemshtaki mama yake na kumwambia kwamba Huyu kaka kweli hastahili kuwepo hapa. Kwanza hatumtambui na hatumjui, japo walikula naye msoto mkubwa kwenye sehemu ya kwanza hadi ya 10 kama ambavyo Cloud Bayo alisimulia hapa kwenye The Unique Story. Mimi ni mwandishi msomi, bado tuna nguvu na energy ya kuendelea kuungurumisha story hii kutokea hapa jijini Arusha, ambapo tuko nyumbani kwa Cloud Bayo akiwa na familia yake. Sasa hivi hahitaji msaada wa mtu yoyote, ni mtu mwenye familia yake, ambapo sasa familia inamhitaji zaidi yeye, huku akiwa na furaha kama siku ya mazishi baba yake asihudhurie. Tutaangalia mbele huko mwishoni kama tunaweza tukamshawishi kwamba msamee mzee na ahudhurie tu kwenye mazishi yake. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba _Babas.
Global TV kuanzia mwanzo wa simulizi hii tulijitahidi kumtafuta baba anayetajwa kwamba ni baba mzazi wa Cloud Bayo ili atueleze na yeye upande wake wa pili kabla hatujatoa taarifa hii au story hii au simulizi hii ambayo inasimuliwa hapa na mtoto wake, na majibu yake yalikuwa kama ifuatavyo.
Aisee, huyu unayeongea naye naitwa Leonard Asha Amnai ambaye ni baba yake na ile naye roroma roroma kwenye TV yenu.
Baba yake ya Cloud Bayo.
Yes.
Karibu mzee.
Lakini mwanajeshi huo sitaki kuhojiwa, sitaki.
Hii sasa si ni masuala ya kifamilia.
Sitaki. Mimi nimekuambia kifupi tu. Yaani mimi ni hilo ndio namba yangu, lakini kama na mengine wewe labda utaniuliza, lakini swala huyu jamaa usiniulize tena.
Sawa, haina shida.
Ila tu muonee huruma huyo.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.